Baada ya kukabidhiwa Simba, Mgunda achimba mkwara. Muda mfupi baada ya kuchaguliwa kuwa kocha mkuu wa muda ndani ya Simba, Juma Mgunda ametamba kuwa yuko tayari kwa ajili ya majukumu hayo, huku akiweka wazi kuwa malengo yao ni kushinda michezo yote miwili ya mtoano, wakianza na mchezo wa kesho Jumamosi ili kufuzu hatua inayofuata. Mgunda ambaye alitangazwa kuwa kocha wa muda wa Simba juzi Jumatano, kesho Jumamosi ataiongoza Simba katika mchezo wao wa mkondo wa kwanza wa Ligi Kuu ya Mabingwa Afrika ugenini, ambapo watacheza dhidi ya Nyasa Big Bullet ya Malawi kabla ya kurudiana Septemba 18 mwaka huu, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, kikosi cha Simba usiku wa kuamkia jana Alhamisi kiliondoka nchini kuelekea Malawi kwa ajili ya maandalizi ya mwisho. Akizungumza na Champion Ijumaa, kocha Mgunda alisema na nukuu, "Kwa sasa ni mapema sana kuanza kuzungumzia kuhusu kile ambacho naweza kufanya katika muda huu mchache ambao nimepewa jukumu la kuiongoza Simba. Hii ni timu kubwa na ina malengo makubwa, hususani katika mashindano ya kimataifa. Tunakwenda kucheza dhidi ya Nyasa Big Bullet. Tunajua hautakuwa mchezo rahisi kutokana na ubora wa wapinzani wetu. Sijapata muda wa kuangalia sana, lakini tayari benchi la ufundi lilifanyia kazi kubwa ya kuwafuatilia. Hivyo nitashirikiana nao kuhakikisha tunapata matokeo ya ushindi katika michezo hii na kufuzu hatua inayofuata." Mpango wa Simba kumtumia kocha mkuu Juma Mgunda katika mechi ya Ligi ya Mabingwa dhidi ya Nyasa Big Bullet nchini Malawi umekwama baada ya kocha huyo kutokuwa na cheti cha leseni A kafu licha ya kusomea kozi ya daraja hilo. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kocha wa Simba Queens Sebastian Nkoma atatua Malawi kesho kwa ajili ya kuongoza benchi la timu hiyo katika mechi ya kwanza Septemba 10.